Ah, karibu kwa furaha sana. Kweli kabisa umefanya maendeleo. Tunakufurahia sana, tumekupongeza sababu haukuwa na uoga wakati ulianza kufata hizi mavideo ya shene yetu Swa ABC Swahili, kujifunza kusoma na kuandika Kiswahili. Kweli tunafurahia sana. Muradi yetu, mpango yetu ambao tumekuwa nayo imekwisha kufaulu kusaidia watu wengi ambao wako wanajua kusoma na kuandika Kiswahili kujifunza kusoma na kuandika. Kwa kweli tunakushukuru sana wewe ndugu ambao ulijiabone juu ya kusaidia wengine na hizi mavideo, na wewe ambao ulikamata nia ya kusema ujikaze kujifunza kusoma na kuandika, usibakie mdunia na haujue kusoma na kuandika. Kwa kweli umeona namna gani kusoma na kuandika, je, haiyakuletea faida? Bila shaka umepata faida ya mingi, na sisi tumefurahi sana na tumefurahi na mabarua ambao wa mingi wameandikia hii shene yetu. Sasa hivi leo tuko kwenye kuwa somo yetu ya mupya. Sawa, leo tuko kusomo yetu ya mupya, ni somo ya kuchanga sasa maherufi za alfabeti ya Kiswahili. Video ambayo ilipita tulijifunza alfabeti zote za Kiswahili. Sasa namna gani ikiwa tunachanga zile maalfabeti sasa mbili pamoja, tatu pamoja, tunaweza zisoma namna gani? Na wazo unajua hii herufi, hii ni herufi B. Unajua pia hii herufi, hii ni herufi L. Sasa hapa B na L ikichangwa pamoja unaweza isoma namna gani? Okay, exame, pima tuambia. Asante kabisa, usiwe na woga. Tunapenda kuleta sauti ya ile herufi mbili ikiwa zinachangwa pamoja. Ile B na L ikichangwa pamoja inasemwa ble, ble, ble. B na L ikichangwa pamoja inasemwa ble. Unajua kama B inaweza andikwa pia hivi na L vile ikichangwa tu pamoja, ukiona vile tu ni ble, na B kubwa hii na L kubwa ile, ble, ble. Ni kusema B na L ikitiwa pamoja inakuwa ble, bele. Ile bele ndio inasema mara moja ble, ble. Sasa ile ble na a inakuya bla. B na ble na a inakuya bla, ble na e inakuya ble, ble na i inakuya bli, ble na o inakuya blo, ble na u inakuya blue. Ujikaze sana kujua hii mchanganyiko ya hii herufi mbili, herufi B na herufi L. Gisi inatoa sauti B na L inatoa sauti ya ble. Sasa ikikuwa na A bla, ikikuwa na E ble, ikikuwa na I bli, ikikuwa na O blo, ikikuwa na U blue. Sasa hatutasema ujizoeze kuandika hizi maherufi juu ulishajizoeza hazo, ulishakajua B, ulishakajua leo na unajua kuandika. Sasa ujizoeze sasa njo kutoa sauti za hii mchango wa herufi. Ujizoeze sasa kutoa sauti hii ble na a bla, bla, B, ble na e ble, ble na i bli, ble na o blo, ble na u blue. Simamisha video urudilie mara mingi, rudilia kwenye una sababu, rudisha video tena kusudi tena uweze kukumbuka namna ya kusoma ya kutoa sauti ya ile mchanganyiko wa herufi. Aksanti. Twende tena pamoja. Bla, ble, bli, blo, blue. Sasa andika mu kae yako, andika mu buku yako, kae yako, hii somo yetu ya mupya, andika somo yetu ya kujifunza kuchanga b na le ambayo inakuya ble, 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 bla, ble, bli, blo, blue. Sawa. Andika kwenye kuwa kae yako, buku yako, andika. Accent. Sasa tuko na mfano moja tu ambao tulileta hapa. Mfano ile inasema nini? Biblia iko blue. Unajua neno Biblia? Unaona inatokana na kuchanga hapa, inachanga B na L kutia na I. Biblia.
iko blue. Ba unajua blue ni nini? Ni rangi. Rangi wanasema bleu, bleu, tunaweza sema blue. Sasa wakati ingine inaandikwaka Mkiingereza inatiwa inaongezwa na e kule kumwisho, me hapa tunaitia tu sawa Swahili juu ukiandika vile mwenye atakusoma atasikia tu kama ulipenda kusema nini. Biblia iko blue, sawa. Rudilia tena mara mingi mchanganyiko wa maneno sawa. Herufi za zinachangwa pamoja ndio zinakuwa nguvu mkusoma mkiswahili. Ndio maana unaona hatukutia hii somo na maneno mengi juu uibane mbio katika akili. Tunajifunza leo b na le kuichanga pamoja. Kuchanga pamoja b na le inakuya ble. Sasa hii ble ikikuwa na a inakuya bla, ikikuwa na e inakuya ble, ikikuwa na i inakuya bli, ikikuwa na o inakuya blo, ikikuwa na u inakuya blue. Shauri yetu kila mara simamisha video, rudilie byenye tumejifunza. Mfano yetu ni Biblia iko blue. Biblia iko blue. Rudilia hii video mara mingi. Leo tunaanza video za aina ingine, kuchanga changa maherufi pamoja na kutafuta sauti ya zile maherufi ni nini. Aksanti, endelea bila uvivu kujifunza kusoma na kuandika. Tunakuwa karibu na mwisho ya masomo yetu. Wewe ambao ulijiabone, endelea kujitoa na mali yako, upendo yako ikuchochee kusaidia wengine ambao hawajui kusoma na kuandika kwa kuwapatia kila mara hizi mavideo. Asante sana, tunakuaga. Shene yetu Swa ABC Swahili inakupenda sana, inapenda watu wote ulimwengu mzima ambao wanajua kusoma na wanajua kusema Kiswahili lakini hawajui kusoma na kuandika. Tukutane tena kwenye kuwa video ya mupya. Asante.